Mwĩsũkũũa ndũkaka tuono wonene onethĩa nĩ wakwie, onethĩa nĩ mwana mwenu, ninaomba nguvu za madhabahu. Maandiko imesema Waserafi, malaika mmoja akachomoka kwa madhabahu akiwa amebeba makaa, akaenda kwa mdomo wa Isaia akamwambia, riakaka makatoria, nitakutengeneza hiyo mdomo. Leo malaika wa madhabahu, utakapokwenda kukunywa kikombe hiyo, ninaomba akashuke, akashuke kwa madhabahu, akaanguke pale nyumbani. Waliokuchorea laini wakakwambia utavuka, wakakwambia utajenga, wakakwambia utaendesha gari, wakakwambia watoto wako hawatamaliza kazi. Malaika akapigane na wao, malaika wa madhabahu akapigane na wao. Simama useme I receive. Kaa chini. Haleluya. Hapa inahitaji tuwe na neema, tuelewe uwezo na mamlaka yakakwenda kusifa mamlaka fulani. Baadaye Apostle alituambia aliendanga Mombasa, andũ akamwangaisha akampea mia aja hapo ni wasio kumwibakili viti, lakini aila mulenge 350 200 hamwe miaka ĩno wamwĩthie. Sasa baadaye anasemanga alipoelewa 1993 na revelation ya deliverance, hapo ndio alikuja akajua kumbe susune wanenie asenengathekeo uwi mwezi kuwatwata mwako ndukaka akakuja ile neno kaze kau nenize kwako siuongolovela kukilitie pau ikina swimming likaguka maloka. Na mimi ninakuombea waliokuambia watoto wako hawatajenga, wakasema kwako hakuna kitu cha maana, hapo walioongelelea ninakupea miaka 3 ya baraka, hapo kuinuliwa nyumba ya kimataifa, kuinuliwa magari, kuinuliwa kazi mzuri, kuinuliwa watoto waliosoma, watu walio na revelation, kuinuliwa mamitume, watu wako na uwezo. Unajua, nilikuwaga wakati mwingine ninakaa ninajihurumia, nauliza, yaani nili yake maanza pesa, yaani ni ya bosi wanaenda kwa ya faidi nilo kwamba kikitamanya kauchau. Lakini nikiwa matanga fulani juzi hapo nyumbani, kuna mzee anaitangwa Nguwe, aliondokanga hapo kwetu. Mzee tu alikuwa mzee, miaka imeenda. Sasa unajua nini? Sasa kulikuwa na MCA wa pande za Ikuba, alikuwa pale. Sasa tukawa tunaongea, huyu akasema kila mtu hapo, mimi ni fulani nafanya hivi. Nikamwambia mimi naitwa Edwin na mimi ni mhubiri kule kwa Vonza, mahali kunaitwa kwa Vonza. Huyu MCA wa Ikuba sijui mama tumia na kuna kazi au kamwana ni basta mwana tiete kwetu wakilizi chakwa mwakitike basta mwana ni chalile. Napendanga wachungaji sana. Uwe na hiyo miaka, uwe ni mtume unahubiri ni mwana uzo anaandike jina na ni MCA ndina hivi nakuja kuhuko aliambia haki aliuliza mpaka watu wakashangaa. Akaniambia kuja unisalimie. Unajua sasa wakati mwingine mimi nikiwa kule nyumbani, wala najua kuna madharau, nikia jeans na nikia Air Force na nikia t-shirt. Unless they recognize me. Bwana asifiwe sana. Lakini nao wakinirecognize kidogo na nendo kabotione nikana nikaona ciana ili Mungu aliye kuitumia. Sema amen. Ninajuaga kufanya nini? Kuzitumia vizuri mpaka wanauliza weka uzee ngoja. Wewe hujui wewe. Mimi nikipa na mimi nataka utembee na hiyo revelation. Ukipewa ka opportunity ya kazi mami, hata kama ni ya kuongelesha watu, hata kama just use the opportunity, kama hautawahi tumia tena. 10 minutes time zinaweza kusave miaka 5, zinaweza kulisha. Sasa nikaanza mimi niko na watoto na ninapendaka hapo ati kameka mwana Wĩana ũu ũkaũtavany'a mpaka nesa ũkũlya ĩndĩ mwana asoko, ambĩa ĩmwana yakwa, ĩvu na nĩyo nĩyĩsũvaa ĩtw'ĩke, ĩnenda ĩtw'ĩke pastor ĩtavany'a nyie nĩ vata na ai mwana ũsu ũnanengie. Ũnanengie vinya nasya nitahubiri. Kumbe kuna watu wanatupenda.
Pigia Yesu makofi mazuri, mazuri, mazuri ya Yesu. Nikasema in a season and out of a season, I will still preach Jesus. I will tell the people the mighty works of Jesus Christ. Niwaambie uwezo ule wanaweza akafanya.
Am I communicating to somebody?
Na ninakuombea hata kwako kuinuliwa, hata kama ni mtume mmoja aliye na roho ya baba yako, aliye na uwezo wa simba, aliye na uwezo wa kupigana, aliye na uwezo wa kutembea na Mungu.
Am I communicating? Ninakuombea kwako kuinuliwe, kama sio wewe kuinuliwe mtu anaweza akasimama, Warumi wakaonyesha na hivi. Hiyo nikakuona lea nĩ ĩsukawa ndevo. Kwa hiyo kitu, hai, we ndio isiwe kitu. Wanawambona hata we, naongeanga nikitoka. Na alafu akimaliza wanakuja kuniambia, nisema, "Nasiaka mwana kawe. Sisi ndio ino kuona hai, kana asia hai." Mimi nataka Mungu akuelimishe, akupiganie, akupe grace fulani. Yeah? Ndũnesa kwona Ngai na ndũnesa kũkwata kĩndũ, ndũnesa kwambĩa kwona leani, eko kima wa life wenekee, nĩ mwene oya, wona mambĩa kwona leani. Jua sasa umeenda level fulani.
Wakianza kuonyesha na midomo, jua Mungu wa baba yako anafanya kazi. Am I talking? Wakisema Pastor, you are talking. Pigia Yesu makofi mazuri. Nilikuwa hapa Ijumaa hii, nikasema nataka
kuinua watu. Niliyosema ni kwamba operating under the frequency of your spiritual
father. Unatembea na neema inayotembea nayo. Ukiondoka unaonekana ni kama makaa, unaonekana ni kama kuna malaika wengine wanatembea na wewe. Hata ukitembea wanasema, "Huyu ni apostle." Ukiwa unaondoka wanasema, "Huyu ni karama kadoli Irina." Mungu anaweza akakupea mamlaka.
Ukatembea na roho ya baba yako. Roho ndio ya maana. Kila kitu unafanyanga kama yeye. Wakiangalia wanaona huyu ni mtume ndani. Amejaliwa na maitho kurwa yawa. Utaonekana tu bure. Ile courage uko nayo, ile unakwenda, ũndũ ũkalĩma kasisalali, na ĩthina ũkũmba ũũ na w'o maitũ, na wandalia ũndũ wĩsĩ. Wewe unakwasya ni kama kuna kitu anajua. Nĩ ũtabe ũndũ mwana wĩsĩ. Jua sasa umeanza vita.
Jua sasa umeanza kupigana. Jua sasa
Mungu ameanza kukutumia. Baadaye akavunja yale maneno, akaukĩlya ngolova. Nyie nĩasya, ona ethĩwa nĩwoni wa kĩtheka nĩthame mũsyĩ nake vandũ vangĩ, hapo nitafanya tu kitu cha kuwashtua, waongeange. Kibarikiwa, acha kukaa maskini, fanya kitu kishtue watu, waache wakiongea.
Am I talking to somebody? Inaitangwa household wickedness, ni uovu wa kifamilia. Akafanya nini? Akaachilia Isaia makaa kutoka madhabahuni. Malaika alitumwa kutoka kwa madhabahu,
akaenda na makaa. Hizo makaa, sio kile cha makaa.
Inyamazishe vinywa zao. Ala menunuka ndemelele, leo ndio mwisho. Wale wamekuwa wakiongea maneno na ina access kwa anga yako, leo ndio mwisho. Watagongwa ghafla. Ninasema watagongwa ghafla. Ninasema watagongwa ghafla. Wakiwa kwa vikao zao, ninasema wakiwa kwa vikao zao, Rubeni ametumwa katikati yao, atawachanganya, watatoa siri zao na watapigwa.
Si walipangia Yusufu akaamua kumrusha.
Mashimo wapi Kadoria Ruben hapo tena alikuwa kwa kikao, akawaambia huyu, acha kwanza tumweke hapa tuone baadaye vile tutafanya. Baadaye akakuja akamwokoa. Wale wamekuwa wa nyumbani wakikaa vikao kinyume chako,
Wale wamekuwa wakikiririna kule nyumbani, the same people, Mungu atatani meza yao. Mmoja wao atatokea akupee secret zile wamepanga, na unajua ukipewa secret una uwezo wa kuwagonganisha vichwa. Ukipewa secret una neema ya kupigana, una neema ya kupigana. Bwana akupe revelation, akutumie mtu mmoja hapo
atoke na siri ya kuambia wamepanga.
Si lazima ufunuliwe kama apostol kila kitu, hapana. Mungu anaweza akawatumia wenyewe, wakasemana, wakapigana.